Hawa,
Damwasi, naumia sana mwenzio. Mume wangu nyumbani hafanyi kazi yoyote, ila kwa yule mwanamke anafua. Tena bora ingekuwa nguo zake, anafua nguo za yule mwanamke.
pole sana rafiki yangu. Hizo ndio changamoto za ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu sana Hawa. Usione wazee wetu wamefikishana miaka 20, miaka 50 kwenye ndoa. Walivumilia mengi. Na mtu pekee wa kusimamisha ndoa yako ni wewe. Yaani kuna vitu vingi sana vya kuzingatia vya kumfanya mume wako arudi katika njia yake sahihi. Na wala hupaswi kumchukia wala kumhukumu. Huwezi jua, labda pia sio akili yake. Kujizuru au kunywa vidonge ili ujiue, unakuwa hujasolve tatizo. Matatizo hayakimbiliki Hawa. Unatakiwa ukabiliane nayo.
Damwasi, najiuliza nakosea wapi mimi? Mbona kila kitu natimiza kwa mume wangu, kwa nini anakuwa ananifanyia hivi? Naumia, naumia sana dada yangu.
Wewe ni mwanamke na Mwenyezi Mungu ametupa akili kubwa sana wanawake. Una njia nyingi za kufanya mume wako akae sawa na sio kukata tamaa. Umesikia Hawa?
Mimi tayari nishakata tamaa dadangu, sioni tena sababu ya kuendelea kuishi. Ninayopitia ni mengi sana, acha tu nife.
Hapana mdogo wangu. Mimi nitakupa mbinu zote za kuhakikisha mume wako anakaa katika njia nzuri. Nitakusaidia. Nitakupa mbinu mbadala, sawa?
Sidhani kama kwangu itawezekana tena dadangu, nimeshindwa. Mjomba, samahani kwa nitakayoyaongea hapa, kuna vitu vinaniumiza sana kiukweli. Mume wangu ananikosea sana na kunivunjia heshima pia. Nimemkuta mume wangu kwa mwanamke akifungiwa ndani. Haikutosha, anafurishwa nguo. Hata mimi mke wake hajawahi kunifanyia hivyo. Kiukweli inaniuma sana, na hata ile kinga ilikuwa ni yake kweli, lakini akanisingizia mimi. Kiukweli mjomba, mume wangu ananikosea sana.
Maganga, hizi taarifa zina ukweli? Hii Maganga, kwani unanitia aibu mimi mjomba wako? Kwa unafanya vitu vya aibu hivi? Kama mama yako angekuwepo mzazi, akaona unavyofanya mambo ya kijinga na kipuzi kama haya, angejisikiaje?
Mjomba, mimi nimeelewa vizuri sana na nimewasikiliza. Lakini pia mimi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu. Kwa nini nataka kusikiliza maamuzi yangu?
Maganga ndugu yangu, huu si muda wa kusikiliza maamuzi yako. Unapaswa kukiri kwa hiki ambacho kinachozungumzwa. Maganga, unajisahau sana ndugu yangu.
Chris, kiukweli sihitaji kuwa kwenye ndoa na Hawa. Na nikirudi nyumbani nampa talaka yake. Kitu kimoja tu uelewe. Mapenzi yanayonipa yule mwanamke wewe hukuwahi kunipa. Niache na mapenzi yangu. Kwani mwanaume niko mimi tu peke yangu? Si utafute wengine?
Nini wewe Maganga? Maganga, unaongea ujinga gani wewe? Unaongea nini wewe mbwa? Yaani unaongea pumba mbele yangu mimi? Mniache mimi mfute. Wewe Maganga wewe. Wewe.
Shemeji, umefikia mbali sana. Haya mambo yanazungumzika. Kwa nini usingempa nafasi mke wako ya kumsikiliza? Na isitoshe mwanamke wako mbona ni mstaarabu sana. Kila kitu hapa naona kama unakuwa unamkosea. Mpe nafasi, na uzuri dini inaruhusu wake wawili na sio kumwacha.
Siwezi kumpa nafasi kwa mtu ambaye mapenzi yangu kwake yameisha.
Mjomba, nimekubaliana na maamuzi ya mume wangu. Kweli kisicho riziki hakiliki.
Mke wangu, na hofu juu ya binti yangu Tete kuhusu hii posa ya watu. Kama binti yetu amegaili kuolewa, ni bora hii posa tuirudishe. Tusije tukaonekana hapa kijijini tunataka kumuuza binti yetu. Hiyo fedhea mimi siitaki.
Ni kweli mume wangu, lakini tunapaswa tuzungumze na Tete kwanza. Huenda atakuwa amebadilisha maamuzi yake.
Ni kweli mnachokizungumza. Hata mimi napenda kuiheshimisha familia yangu, ila naombeni mnipe muda katika hili. Ni ndoto ya kila mzazi kumuona mtoto anapata familia iliyo bora. Niwaahidi tu kila kitu kitakuwa sawa.
Tunakuamini sana binti yetu, ila na wewe unapaswa kuwa na familia yako. Hiyo itakuwa heshima bora kwako na kwetu pia.
Sawa binti yangu, nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Maana nilitaka nigairishe hii posa niirudishe. Ila kwa sababu umenitosheleza na maneno yako, basi hatuna budi kusubiria, si ndivyo mke wangu? Lakini acha nikusisitize kitu kimoja binti yangu. Mchuzi wa mbwa hunywewa wa moto.
Nisikilize hawa mdogo wangu. Naelewa hiyo hali unayopitia. Ila hayo maumivu unayopitia wewe, mimi kwangu ni mara mbili zaidi. Najisikia vibaya sana. Lakini kushauri kitu. Usiwe mwanamke mpumbavu kiasi hicho. Bado unao nafasi ya kuipambania ndoa yako. Bado unao nafasi ya kumfanya mume wako akawa bora zaidi, na wala sio kumkatia tamaa.
Damwasi, siwezi kulaumu sana. Huenda Mungu kanipitisha katika hili ili niweze kujifunza, ila nampenda sana mume wangu.
Bwana Chris, kiukweli Maganga leo ameniuzi. Yaani nakwambia ameniuzi, yani mpaka moyo wangu nahisi kama umeanza kufurafura. Yaani nakwambia kama akiendelea kufanya hivi Maganga, nitakachokuja kukifanya kwake nitamgongesha. Sitoangalia ni mjomba wangu, nitapiga mpaka mwenyewe atakuja kushangaa kwamba mimi ndo Mwanji au ni nani mwingine. Kwa sababu haiwezekani mimi ananitia aibu. Anafanya vitu vya kijinga. Ninayedhalilika ni mimi mjomba wake. Mjomba wanasema hana maziwa, lakini mimi ni kama mama yake. Sio, unanielewa? Nenda kazungumze naye na kuachia hii kazi. Nakwambia ukweli, kama atashindwa kubadilika, nitakuja kumgongesha kama mtoto mdogo niliyemzaa mwenyewe. Mwambie sipendi mambo haya ya kunidhalilisha mimi.
Mjomba, mimi nimekuelewa sana, lakini swala hili linahitaji subira na uvumilivu ndani yake. Hata mimi najiuliza, kwa nini Maganga amebadilika kiasi hiki? Kwa nini Maganga anataka kuachana na mke wake? Lakini kitu ambacho ninachokiamini, Maganga si akili yake hii. Kuna jambo nyuma ya pazia. Nafikiria kwa nini Maganga amebadilika kiasi hiki. Inafikia hatua mpaka anataka kuachana na mke wake. Lakini kitu ambacho ninachokifikiria, huyu mwanamke aliyokuwepo naye sasa hivi Maganga si sahihi. Kuna kitu nyuma ya pazia ambacho sisi hatukifahamu. Lakini mjomba, ni kuahidi kitu, mimi nitazungumza na Maganga vizuri na mambo yote yatakaa sawa.
Nenda kaongee naye, hakikisha kwamba amekuelewa. Maana kama atashindwa kukuelewa, nakwambia ukweli wa Mungu ananiona. Nimechoka kuvumilia hizi mambo za aibu. Mimi ndo napata aibu, mimi sio yeye. Eh? Watu mimi wananishangaa kwamba mjomba wangu hana tabia nzuri. Ana mambo ya ushenzi, mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu, mambo ya kunidhalilisha mimi. Mimi siwezi kukubali ujinga wa namna hii. Nenda kafanya hiyo kazi.
Sawa mjomba, tupunguze kwanza hasira, ila nitaongea naye. Acha mimi niondoke.
Kifungo siri lojificha, ushirikina unahusika, ndoa za watu kuvunjika, kifungo cha
Katika siku ambayo na furaha, leo na furaha kubwa sana ambayo imepitiliza.
Mume wangu, ni furaha gani hiyo? Nishirikishe basi na mimi tufurahi wote. Au uko radhi kuona unafurahi mwenyewe mimi na kuangalia tu usoni?
Wewe ndo bandama langu mama. Nitaachaje kukushirikisha furaha yangu ili tufurahi wote? Leo nimemwambia yule mpuuzi tuachane. Na tena nimemwambia mbele ya kikao cha familia. Na kwa ninavyoona muda sio mrefu mimi na wewe tunafunga ndoa.
Yaani baby kweli? Nimefurahi sana Maganga. Nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani hilo jambo limenifurahisha sana. Limenifanya nifurahi sana. Na hapa nafikiria ni zawadi gani nikupatie. Na kwa ninavyoona naona ni bora tukapongezane ndani. Mume wangu, naomba unyanyuke tuingie ndani nikakupongeze.
Uamuzi ni wako. Utazika au utasafirisha.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
asante sana. Hakika leo umenipikia chakula kizuri.
Asante mume wangu. Ni jukumu langu kama mke kuhakikisha nampikia mume wangu chakula kizuri ili ule ushibe na uweze kufikiria zaidi.
Asante sana mke wangu.
Usijali mume wangu, ni jukumu langu hilo. Lakini mume wangu, hichi anachokifanya ndugu yako Maganga kiukweli kinanisikitisha na kinaniumiza sana. Kwa nini amechukua maamuzi magumu hivyo kumwambia mke wake amhitaji? Kwa nini wasingekaa chini wazungumze? Hakuna linaloshindikana mume wangu. Mimi kitendo cha kumkana mke wake na kutaka kuachana kinaniumiza. Hem, jaribu kumshauri rafiki yako.
Sio wewe tu mke wangu, bali hata mimi swali linaniumiza kichwa. Nakaa najifikiria, Ndugu yangu Maganga amepatwa na nini? Mbona amekuwa mtu wa ajabu? Na nadhani kuna kitu kinaendelea juu ya Maganga. Lakini mimi nitapata muda wa kuongea naye, kwa sababu mke wake mbona hana makuu.
Nakuomba sana sana ongea na rafiki yako kuitetea ndoa ya Hawa. Kiukweli najisikia vibaya na sitoruhusu ndoa ya Hawa ivunjike.
Mke wangu jua una huruma sana, na iko kitu ndo nachokupendea mimi.
Asante. Nakupenda.
Unapenda sana kukaa peke yako eh? Maana nimekuja kuangalia kule sijakukuta, nikaona nizunguke huku nyuma.
Ni kweli huwa napenda sana kukaa peke yangu. Na nafanya hivi kwa sababu nina muda mrefu sana sijawahi kurudi kijijini. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana kupata marafiki wapya kukaa nao na kupiga nao story.
Pole sana kakaangu. Na pia nimekuja kushukuru, ile dawa ulionipa imenisaidia sana, na pia nilitaka nikufahamu zaidi. Unaitwa nani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kama ile dawa imekusaidia basi wakumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini samahani sana, sikukwambia mapema naitwa nani. Mimi naitwa Nibla na nilizaliwa hapa hapa kijijini. Pia nilibahatika kuoa na tukaenda kuishi mjini na mke wangu. Lakini tulikuwa na kawaida ya kurudi kijijini kila mwisho wa mwaka. Nasikitika mwaka jana mke wangu alifariki kwa maradhi. Pia naendelea kuomboleza penzi lake kwa kufanya kama awali. Kila mwisho wa mwaka basi huwa narudi kwa ajili ya kuja kuzuru kaburi lake. Na ndio maana unaniona nimekuja mara moja hivi kuja kufagia makaburi. So ni hivyo tu.
Pole sana kakaangu. Mungu akuponye katika hichi kipindi kigumu unachopitia.
Nimeshapoa tayari. Unajua kiukweli mke wangu alikuwa mwanamke bora kama wewe. Huwa nikikutazama wewe, upole wako, tabia zako, kwa hakika umefanana sana na marehemu mke wangu.
Nashukuru sana kwa kunifananisha na kitu chenye thamani sana katika maisha yako.
Sawa, usijali. Unastahili kupewa sifa kama hizo.
Ama kweli sasa nimeamini kuishi kwingi kuona mengi. Hivi ndugu yangu Maganga, umekuwa mpumbavu kiasi hiko?
Kwa hiyo Chris, ina maana ujio wako kwangu ni kwa ajili ya kunitukana, si ndio?
Sio kutusi tu ndugu yangu Maganga, bali nimekuja hapa kukuamsha na ufungue macho yako ili uweze kuona. Tena Maganga, huyu mwanamke si sahihi kwako. Huyu mwanamke ni nyoka mwenye sumu kali, na sio sumu kali tu, bali ni nyoka mwenye kichwa kikubwa.
Kwa hiyo Maganga, umeamua kuambia ndugu zako waje wanitukane nyumbani kwangu, si ndio?
Ah, Nia, sio hivyo.
Hebu niachie mpuzi wewe.
Nia mpenzi wangu, mbona unataka kunihukumu?
Nenda kwa mwanamke wako ambao unamwona wa muhimu na maana.
Kifungo, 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 kifungo cha mapenzi. Kifungo, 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 kifungo cha mapenzi. Penzi limegeuka uadui, mume amekuwa fedhuli.
Vipi hapo?
Poa, kumbe ni wewe.
Ya, ni mimi. Unaelekea nyumbani?
Ya, naenda nyumbani.
Basi sawa, tuongozane. Vipi, mbona umekata?
Achana naye huyo, itakuwa amekosea namba.
Basi sawa, tuondoke.
Nibla, asante kwa kunijali. Uendelee kuwa na moyo huo huo.
Sawa, usijali. Acha mi niende.
Hebu simama hapo. Unatoka wapi na yule ni nani?
Unataka kujua ili iweje?
Unasemaje wewe?